Karibu tena mtazamaji. Serikali imethibitisha kwamba Wizara ya Afya itawaajiri madaktari wa Tanzania 500 ili kujaribu kupunguza pengo kubwa la madaktari humu nchini. Msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu amesema kwamba hatua hiyo iliafikia kati ya serikali kuu na baraza la magavana. Rais John Pombe Magufuli alikuwa na mkutano na waziri wa afya nchini Dr. Cleopa Mailu.
The doctors will be paid at par according to their experience and skills with the package that the government has offered to Kenyan intern doctors and medical officers, and on a contract basis. They are not being paid anything more. The fact that the Tanzanian doctors have no access to mortgages or car loan packages or pension, which is offered under Kenya's public service scheme, means that they will come in at a cost-effective and a sustainable basis. So let me debunk the misguided notion that there are more than 1,400 doctors who have come through our public university system and are just hanging around the country without jobs. Doctors are the only cadre of public professionals that are still posted directly to hospitals from college.
Na mtazamaji, tunakomea hapo kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Nenda zangu mtazamaji na kuacha na makala ya Kinyang'anyiro 2017. Tukutane mwendo wa saa 1 mtazamaji kwenye taarifa za KTN leo weekend, ikiwa ni Jumapili. Tuna makala ya mwanamke ngangari, tuna makala ya Kisengere nyuma. Utaweza kujua hii leo nani ametoka mbali, na vile vile katika sehemu ya pili mtazamaji, nususi ya jinsia, Beki Fimbo watakuwa hapa, mada utaipata wakati ule. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni William Sila. Kwa heri kwa sasa.